Naam, mpendwa mtazamaji wa Africa TV, habari ndiyo hiyo kama ulivyosikia. Mambo ya kuingilia ingilia majikoni ni sababu, mambo ya kumuingilia ingilia mke kwenye kazi zake ni sababu katika sababu zinazoleta vurugu nyumbani. Naam, sababu nyingine ipo, sababu nyingine, tadakhulu al-aqaribi wa asdiqai al-usra fi hayati zawjain. Kathiru min al-khilafati zawjiyya sababuha aqaribu zawjain kalabai wal ummahat au al-ikhwa alladhina yatadakhaluna fi shu'uni zawjiyya fayusabbibuna almashakila walkhilafat. Naam, maneno ndio hayo kwamba tadakhulu alaqarib, ndugu kuingilia na marafiki kuingilia maisha ya ndoa ya watu. Tadakhulu alaqarib wa asdiqai alusra fi hayati zawjia, kuingilia ndugu na marafiki wa hii familia kuingilia maisha ya ndoa ya mke na mume. Kule nyuma tumesema kuingilia nini? Kuingilia mambo ya nyumbani, kuingilia mwanamume mambo ya nyumbani ambayo yanamuhusu mke, ambayo ndio idara yake ile, ukaingilia. Sio kusaidia, kuna kusaidia na kuingilia. Sasa sababu nyingine inayosababisha nini? Inayosababisha migogoro ya ndoa, tadakhulu al-aqaribi wa asdiqai al-usra fi hayati zawjain, ni kuingilia ndugu wa mume au ndugu wa familia ya mke na marafiki wa familia kuingilia maisha ya ndoa ya mke na mume. Na haya yapo. Kuna wakwe hasa wa kike wanapenda sana kuingilia maisha ya watoto wao. Mtoto wake kaolewa au mtoto wake kaoa, basi wao ndo wanataka ile nyumba waikontrol wao. Hii haikubaliki bwana, hapana, hii haikubaliki. Wewe umeolewa, mama mkwe au baba mkwe, una kwako na pengine yako ya kushinda, unakuja kuingilia ya mtoto. Sasa huku kuingilia kwako huku maisha ya mwanao na mumewe au maisha ya mwanao wa kiume na mkewe, wewe unasababisha migogoro. Waache waendeshe maisha yao, wakikwama kumetokea matatizo, wawaone nyinyi kama wazazi, muwarekebishe wapi wamekosea, waende vipi. Naam. Kwa hiyo ndugu kuingilia na marafiki nao, maana kuna marafiki wengine nao pia akija hapo nyumbani ataka vile anavyopewa yule mume na yeye naye rafiki apewe vile vile. Maana mume aandaliwa labda apewa nyama nzuri zaidi, si mume yule, si ndio kainunua mwenyewe kwake na yule ni mkewe, na rafiki wengine nao ataka apewe hivyo hivyo. Wewe hata ukipewa kwenye sahani ya dongo ya nani ya plastiki kula, mwache mwenyewe aje apewe kwenye sahani ya dongo, maana zile alinunuliwa yule mke kwa ajili ya mume. Sasa wewe ajao chakula, usijitie ufundi. Oa wako mkeo uje upewe hizo sahani za dongo. Si ni nyumba ya watu tena, kwani shemeji, shemeji mbona unanidhalilisha bwana? Haya vipi shemeji? Mbona nikia kwenye sahani ya plastiki? Kwani si sahani? Watakaowekewe kwenye sahani gani? Waja na masharti bwana kwenye nyumba ya watu bwana, tabia mbaya. Na wapo wanaume vijana wenye hali kama hizo. Hii bwana haifai. Kwa hiyo hali kama hii inaleta matatizo katika nyumba. Maana wewe ni ndugu wa mume, unafanya jambo kama hili la kumkera mkewe. Kuna wanaume wengine hata akipewa malalamiko kama haya asema bwana yule ni ndugu yangu bwana, udugu ni kovu bwana. Tayari ishakuwa ni nani ile? Ni gogoro hilo. Mwanamke ana haki zake, ana heshima yake, sio kwa sababu ile ndugu yako aje tu aje afanye mambo anayotaka hapa nyumbani bwana. Kwanza atajiona yule mwanamke hana thamani yoyote kwako. Lazima umwambie ndugu yako, bwana sikiliza, hapa ni kwangu mimi na mke wangu. Wewe hapa unakuja kama ndugu yangu, kuna mipaka yako. Mimi ndio sina mpaka hapa kwangu.
Mimi ndio mudiru am, manager hapa, alafu anayefuatia ni mke wangu, sio wewe. Kwa hiyo ukija hapa angalia sheria za hapa, usitake ninachofanyiwa mimi ndio ufanyiwe wewe. Never, hakuna, haiwezekani. Utataka mengi basi. Hiyo hakuna bwana. Kwa hiyo ndugu wanapoingilia maisha ya nyumba ya mke na mume na marafiki, wanasababisha mizozo. Kathiru min alkhilafati zawjia sababuha aqaribu zawjain, matatizo mengi, migogoro mingi ya nyumba, ya majumba ya ndoa, yani sababu kubwa ni nini? Ni ndugu wa mke na mume ndio wanaosababisha kizaazaa. Ndugu wa mke na mume, yani hawa mara nyingi sana wanaleta matatizo katika maisha ya ndoa. Yani yatakiwa watu wawe makini sana na maswala kama haya. Kwa hiyo kal abai wal ummahati au al ikhwa, kama vile kina baba, kina mama na ndugu wengine, alladhina yatadakhaluna fi shuuni zawjia, ambao wanaingilia mambo ya mke na mume, mambo ya nyumba za watu, fayusabbibuna almashakila wal khilafat, wakasababisha matatizo na maugomvi. Nyinyi ndugu, sikilizeni bwana, msiingilie nyumba za watu, msiwasababishie wenyewe matatizo. Wenyewe wametulia, wanapendana, hata kama hakuna nazi ya kuhusu nini, pilipili uso ile ya kuwashiani bwana. Mimi nazungumza hivi nina hisia kali, maana nayaona haya yafanywa. Mtoto wa kike pale nyumbani hana laki, na hata wa kiume pia naye atawala akawa hana laki. Wa kike afanya atakavyo, wakija wa kwao furaha na urembo, wakija wa kwa mume kama vile kuna msiba. Hapana, msifanye namna hii. Naam, hiyo ni sababu katika sababu za kufanyaje, katika sababu zinazosababisha migogoro katika maisha ya ndoa, kuingilia ndugu na marafiki, kuingilia familia ya watu wawili hawa wanandoa, wakaleta zao, wakaleta za kuleta. Asababu thamin, sababu ya nane, sababu ya nane, sababu ya nane, adamu nadhari ila almahasini walijabiyat watarkiz ala alakhtai wassalbiyat. Naam, sababu ya nane ni mtu kati ya mume na mke kuto kuangalia, adamu nadhari ila almahasin, kuto kuangalia mazuri yanayofanywa na mwenziwe. Adamu nadhari ila almahasin walijabiyat, kuto kuangalia mazuri yanayofanywa na mwenziwe. Naam, watarkiz ala alakhtai wasalbiyat, mtu akawa atazama yale makosa tu na yale mambo ambayo ya kuudhi, sio yale mambo mazuri. Hili nalo ni sababu ya kuleta migogoro katika ndoa. Maana mwanadamu ana mambo yote, ana mazuri na ana mabaya, ndiyo mwanadamu alivyoumbwa, lakini mazuri ni mengi kuliko mabaya. Lakini sasa watu wengi, baadhi ya watu wanaangalia mabaya ya mtu, hawaangalii yale mazuri ya mtu. Wanaangalia mabaya ya mtu, hawaangalii mazuri ya mtu. Yaani watu wanakuwa kama vile nzi, kadhubaba, kama vile nzi atoa sehemu yenye kijeraha tu, ile yenye sehemu yenye kijeraha si ndio mbaya, ndipo anapotua yeye, lakini sehemu nzuri si sana. Yaani nzi atua kwenye kinyesi bwana. Ndio hapo kwenye ile labda umefanya kosa, ndio mtu aliona hilo. Mazuri yako hayaoni, na mazuri na mabaya hayalingani sawa. Zuri na baya halilingani sawa. Allah kwa kuyaona mazuri ni mazuri, basi ukifanya zuri moja unaandikiwa mazuri 10. Alhasana biashri amthaliha. Ukifanya zuri moja unaandikiwa mazuri 10. Ukifanya baya moja unaandikiwa baya moja. Allah kwa kuyaona mazuri vile vile akasema kwamba innal hasanati yudhhibna sayiat, hakika mambo mabaya mazuri yanayaondoa mambo mabaya. Yani ukifanya mabaya, ukifanya mazuri, yale mazuri yaondolewa na mabaya.
Yale mabaya yaondolewa na mazuri. Ndio maana Allah akasema yubaddilu llahu sayiatihim hasanat, Allah atawabadilishia mabaya yao kuwa ni mazuri. Mazuri yana thamani zaidi. Mwenzako anapokufanyia zuri, mshukuru na ulithamini. Naam, kwa hiyo ulitazame kwa macho yote, lakini baadhi ya watu kazi yao ni kuangalia yale mabaya tu, mazuri hawayaoni. Na mtu akifanya mazuri anatakiwa ashukuriwe, anatakiwa aombewe dua. Sasa wewe huyaoni mazuri ya mwenzako, waona mabaya tu, ni mtu wa vipi huyu? Utakayekaa naye ni mwanadamu, ana hisia, achukia, afurahi, aumia. Kwa hiyo lazima migogoro itatokea iwapo mke na mume kuna ambaye ana tabia hizi kwamba aangalia yeye, aangalia mabaya tu, mazuri hayaoni. Naam, hiyo ni sababu nyingine ya kuleta migogoro ya ndoa. Tuangalie sababu nyingine ambayo inaleta migogoro ya ndoa. Nini? Alghiratu shadida. Alghiratu ashadida, wivu mwingi. Allahu akbar. Kuna watu wana wivu kwelikweli huko. Kuna wanaume wana wivu na kuna wanawake wana wivu. Mimi nishamuona jamaa mmoja, niko naye karibu sana, wivu aliokuwa nao. Kweli wivu mwingi ni sababu katika sababu ambazo zinaleta matatizo. Na yani mimi na matukio niliyoyaona, yani na mifano hai. Kuna mtu mmoja kazi yake ni kuangalia taarifa ya habari saa 2, mara nyingi ndo anaipata ile taarifa ya habari saa 2 kwa kinyumbani. Na unajua wale wasomaji wa taarifa ya habari hasa hasa wakiwa ni wanawake wanavyojipara. Sasa kuna wengine ni wadogo wakijipara watoka kweli kweli, wengine ni watu wazima pia watoka kweli kweli. Sasa yule bwana ilikuwa kazi yake taarifa ya habari, hata kama chakula tayari hali kwanza, na hasa akisikia msomaji ni fulani, kumbe mke wake afuatilia. Basi siku hiyo anaangalia taarifa ya habari, mke alikuja akaizima ile. Sio alizima kutumia remote, yeye alizima kabisa kwenye switch kule na akatoa kile kinani bwa, akawa amemsokolea macho. Kumbe alikuwa aona wivu, wivu mumeo, maana aona haangalii taarifa ya habari, lakini kumbe alikuwa amwangalia yule mwana wa kike. Simtaji jina hapa kwa heshima yake, na sivyo. Wivu mwingine kwa kuushuhudia mimi mwenyewe, natoa mifano mimi mwenyewe na nitatoa na mifano mingine ambayo iko kwenye vitabu. Yuko mzee mmoja huko sehemu za kwetu, mimi nimekulia sehemu za Kwale, Kizingani, Vyeru, Monga, Kichalikani, mwambao huu Chongoleani, Bagamoyo. Huu mwambao huu kuna bwana mmoja wivu wake ulivyokuwa, alioa mke. Sasa jinsi alivyokuwa na wivu, ilikuwa yule mke akienda chooni pia amfuatilia. Wakati ule ilikuwa bado watu waenda huko viporini huko, au watu wanaojua mazingira ya pwani kule, saa nyingine watu wanaenda huko kwenye baharini huko, lakini hivi sasa marufuku, maana kuna ile utunzaji wa mazingira. Basi alimfuatilia, aliporudi mwanamke kwenda chooni, karudi akamuuliza watoka wapi? Akamwambia anatoka chooni. Akamwangalia akamwambia muongo wewe. Ambaye anatoka chooni, mume wangu akamwambia twende. Ile lugha ya kule mwenyewe alikuwa asema twenende wewe mwana wa Kidigo, twenende. Wakaenda mpaka chooni. Akamweleza wapi umejisaidia? Akamwambia hapa. Akaangalia yule bwana kile kinyesi, kumradhi watazamaji wangu, ni kitu kidogo kigumu kidogo. Akaangalia basi, akavua kiatu, akakanyaga kile kinyesi. Akasema, akasikilizia kwanza, mbona yanapoa haya? Si ya juzi haya, usinidanganye. Sasa wivu wa namna hiyo kweli nyumba itakuwepo haitokuwepo? Inshallah tuonane katika kipindi kijacho. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.